Bahati mbaya mimi unajua mi watch kila msee.
Kweli.
But let me tell you, before nikamkubonga kuhusu Moha, nda watch video kama mbao. Nifanye sampling ya hizi video zote. Nione hapa naye ndio ulitubeba ndogo zaidi.
Eh.
So after kufanya sample ya video zako, especially za kitambo, like 11 months ago, 1 year ago, huyu ni nani huyu?
Au ni nani?
Kwenda kuja ndio the current actor. Unakuwaga umeongea na Big Man Steve, ni sawa tu sasa hii video imesonga songa, ama inakuwaga accident, Big Man Steve ameweka msee akarealize, nimechoma.
Inakuanga hivyo. It's an accident. Unajua kila mtu hapa hivi anatafuta unga at the end of the day. Na ukiwa kwa street unasaka tu unga. So ukiona hapo hivi kuna opportunity, unaigrab, unaigrab. Ukiona pia juu mi I don't know about Big Man Steve. By the way, tumepatana just once. Tumepatana once, tumepatana na mimi once, utanisoma. Maybe utanisoma na tutaongea lakini hatukuongea sana. Unaona? So mimi kufanya na yeye maybe alienda wakadate, but nilijua kama hiyo aliona yangu pia ilikuwa kipindi at the end of the day. So kama alifanya na yeye bado
Sasa kama huu kijana kuna hii tunataka uambie your fellow content creator, especially hao wenye wako kwa vipindi za Maloyalty Test.
Eh,
Kuna huyu mwimbaji anaitwa Tamba B, sijui unamjua?
sana sana
Unamjua? Ni MTZ.
simjui hivyo sana kwa kwenye ametoka, lakini sidhani hiyo utizee
Sema ukweli, ukishaambiwa wewe kataa. Lakini huyu Tamba B, the reason as to why namleta hapa bro ni Tamba B amekuwa kwa set ya Brighton the PL, your former friend.
na Yeah. Na nikaangalia nikamwona hiyo side ingine pia.
Immediately.
Yeah, even wiki ikijaisha nikamwona hiyo side ingine.
What? Yeah, it was 7 days, ndio?
So there is something fishy. There is something fishy between this and this and this and this. Si ni sawa? It's better kila mtu anafanya kazi yake hapo hivi. But ni si poa kuweka a reality show, si reality show.
Kwa Brighton, huyu boy ana claim amerudishiwa 500,000 na mganga.
Yeah.
Huko kwa Senior Dave, ni Senior Dave ama ni Big Man Steve? Inaitwa Comrades Flavor. Kwa Comrades Flavor hana kitu.
Yeah. Amesota.
One week difference, hauna 500,000, hauna za maliza pesa na huko.
Something fishy. Siwezi maliza hata mwezi utakula kula ukijipanga utafanya nini at the end of the day. 500 saizi. It's a lot.
Brighton ameua huyo character Tamba B.
Yeah.
Ameleta dem mwingine sijui anajifanya ametoka Gulf. Sasa is it kwa sababu alitokea kwa Comrades Flavor ikawa ile ingine imechomeka ama what should be the reason?
That is the reason. Maybe character wangu akitoka hapa ama atoke reality show ingine ni gani? Acha niangalie. Fanya example na Director J. Uko wapi? Director J, ukichukua character wangu leo, uko sure mimi nitamchukua kesho bado nifanye na yeye? Haitaweza. Natafuta mwingine nikave hapa, huyo muendelee na nani? Na huyo mwingine.
So tunaweza sema can there be a beef between Big Man Steve na Brighton kwa kurecycle actor immediately hivyo?
No, I don't think so.
Because hiyo unajua, okay, kuna watu wa watch, maybe let us think like juu Comrades Flavor ako na crowd yako bigi sana, na niko sure probably, unajua sisi wote kuna subscriber wako ni subscriber wangu,
Yeah. Sure.
hawa se wakidu hivi, don't you think that Tamba B, kwa sababu kuna mafala tu yani, unajua fala tu ni wafala na atagongwa, si ni kweli?
At the end of the day.
At the end of the day lazima tu agongwe. Ako kwa Senior Dave amekuwa akiwatch vipindi za Comrades Flavor.
Sure.
Then kama subscriber huko na sio subscriber wa Brighton, akama asikie story, huyu alirudishiwa pesa zake na mganga.
Yeah. Yeah.
Don't you think Comrades Flavor act, nini fan base inakuwa misled kwenda kwa Brighton the PL kwenda kufanya ati oh nataka usaidizi wa mganga?
Yeah.
Why should we do this? Mbona mfanye? Mbona ifanyike?
Sijakuelewa. Tafadhali kama kwa.
Iko hivi, wewe uko na subscribers wa Moha.
Yeah. Yeah.
Moha ameleta actor. Of course watu wana watch hawajui behind this camera kuna watu wamekaa kwa makamera, si ndio?
Wengi. Yeah.
Tungeambia tu directors kidogo, hebu mess kidogo, wangerealize wanakuwaga wengi hivyo.
Geuza. Yeah.
Una get? So wewe na followers wako ulete actor ajifanye amepata pesa.
Yeah.
Unfortunately huyo actor aende immediately kwenda kuact kwa the next channel.
Sasa hii the next channel, don't you think itakuwa affected? Sababu huyu kijana ndio alikuwa anasema amerudishiwa pesa zake, probably ndio huyu bado anapata pesa zake. Tunaweza enda huko tuende tuombe Brighton nini usaidizi.
Yeah.
Unajua sasa wanapoteza do kupitia huyo mganga anajiita ati daktari mkali.
Yeah.
Na ni jamaa nduthi hapa stage nini stage
Ni watu more than 10 wamenipigia simu wakaniitisha the same same number. So ukiona du unajua, mimi najua zaidi.
wanaitisha namba huyo mganga.
Vibaya sana. Hata kuna beshte yangu sana damu ananiambia, "Moha, tumeibiwa kwa nyumba na tafadhali nitumie nini hiyo namba." Mimi nampea, namwambia gonga tu. The end of the day.
Yaani huwezi mwambia ukweli like bro hii ni
Unajua ni kwa nini? Itakuchomea at the end of the day na utasikia vibaya. Na itanichomea pia at the end of the day na utasikia vibaya. So the best way ni fanya kazi yako. Nafanya kazi yangu na tuendelea na maisha.
mbona usiwaambie tu bala ya kunipea, mbona usimwambie sina hiyo namba bro?
Unajua ni kwa nini? Juu ako na business na Brighton pia, ana business na Martin. Unaona? Wakienda watajua wataongea nini. Maybe akimwambia ni sawa wafanye, it's well and good. Akimwambia si poa wafanye, it's well and good. Unajua hivyo. Juu mimi siko hapo kupeana ukweli, mimi niko hapo kushoot. I'm a director.
Wallahi niko na kazi, mimi ndio niko hapa kupeana ukweli. We, because this is okay for me, this is wrong.
Sure.
Hatufai kujifanya huyu jamani wa nduthi. Wewe fanya kazi ya nduthi, ukikuja set pika kipindi yako moja clean, rushia watu wa watch.
Sure.
Lakini kucollect pesa kujifanya, we tuma pesa. Kuna mama alituma 300 317,000 Kenyan shillings kutoka TZ, na hiyo sasa nafikiri ni mamilioni ya pesa. Ukiwa TZ ni mamilioni ya pesa.
Kwa Moha Classic.
Unaget? No, kwa Brighton the PL kupitia huyu mganga mkali.
Oh.
Sasa ndio mimi nakuuliza, don't you think this is a problem we should stop?
For real, immediately. We stop it. Unajua watu hata mimi hawataniamini. Watasema tu Moana anafanya kipindi na Watchdog. Moana ameitwa akalipwa na Watchdog. Huwezi nilipa bro.
Hey, na by the way wanasema nimewalipa. Juzi nilikuwa naitwa maskini, nimekuwa sonko.
Acha nikwambie ukweli. Acha nikwambie ukweli Watchdog. Huwezi ni afford. Ile tu ukweli nakuogopa, ogopa Mungu.
Leo
Hauwezi. Labda sasa unishike tu tuende huko kwa nini. Lakini sasa
hapana, siwezi kushika. I repeat, he will not be arrested, not by me, not by my actions.
unaona Watchdog si rahisi mtu ani nini. Lakini ukiona nikifungua roho maybe
Kuna pale umekwaza.
kuna pale nilikwazwa na kifo cha mamangu imenipea stress sana kuliko zangu.
Sasa hebu nikuulize, kifo cha mamako, let us come here. Why is it death, inaitwa death notification?
Permit. Yeah.
Mbona zilikuwa na wrong dates?
Unajua ni kwa nini? Ni mwenye alisema. Mwenye alisema au kusema kutoka kwa death permit.
Haya.
Na ilinipatanga off guard. Unajua ni kwa nini? Si eti ni juu watu wananisaidia juu mimi ni yatima. A a. Unajua ni kwa nini?
Wewe ni yatima?
Nani si mpole kwa kusema, sikuwa natarajia kusema.
Kuna mtu alisema wewe si yatima na anakuwa
Wengi wengi sana, lakini hao ni watu tumepatana hapa Nairobi. Nataka ujue hivyo. Mamangu hayuko hapa Nairobi, hajaonekana hapa Nairobi for 15 years hajawahi. Unaona? So venye ulitaja ilipata roho yangu ya mwisho huko hivi chini. Hata mimi ukiona nikiact bado kuna stori zangu sitakangi zienee sana.
niende media.
So unaona about
Because tuli notice something fishy kwa your death notification na pia eulogy pia hiyo ilikuwa tofauti.
yeah.
Alafu ID pia ilikuwa na issue.
Yeah.
So hizi three documents zikiwa na problem, hata wewe ungekuwa truth watchdog, haunge question.
Lazima ni question. Na huyo unafanya ukweli. Sasa nakwambia mimi ni Simon Munyao Koki. Na mama ni Ann Koki Wambua. So mimi nikachukua jina katika nikaitwa Simon Munyao Koki. Unaona? Haya, about permit inaandikwa tu hivyo. So hata ukiwa na millions of money, alafu mtu wako anya ashaya kwa mchanga aongelelewe, itakugonga. Na mimi sikuirudisha kwa ubaya, niliambia tu JB hata tukirudisha tukonga Uganda, huko kwa alleged father ama family.
Hiyo tunaikujia, lakini si hapa.
Yeah, so
Nitamtafuta.
that was it. Niligongana naifanyia hapo, ikanigonga, nikatoka hapo.
Na mbona ubring hiyo kitu kwa set kwanza? Sababu unajua usipo bring, sisi hufanya hivi, unless we see it, we won't talk about it.
Yeah.
Mbona ulileta kwa set?
Unajua ni kwa nini? Juu ilikuwa ishaongelelewa. Na kitu imeongelelewa ni kitu already ishaenda kwa air. Na hujui ni nani ataona. Alafu sasa watu wakaanza kupiga simu wakiniambia Moha you are a liar. Na ikanipata off guard sana.
Haya. Yeah, because ulitumia hizi documents until you take, unajua zitakuwa too questionable kwa sababu ya hizo dates, because ni ngumu sana upate mistake kama hiyo, ngumu sana upate death notification.
Naweza taka sana, naweza taka upigie babu nyumbani saa hizi tukiwa hapa umu question about that.
Hello. Uka, habari gani? Wewe wachana na wazazi wewe.
Si ni sawa? Tafadhali.
Wachana na wazazi.
That is.
Anyway, kuna dem hapa.
Yeah.
Huyu dem Alikuwa anakupenda. Unajua dem anaitwa Nimo ama ni Queen? Unamjua?
Namjua anaitwa Quinta.
Mbona ulitenda ude?
Nilimtenda.
Wewe ulitenda ude mbaya sana.
Inaitwa mambo ya life. I think nilikuwanga so young, nilikuwanga mature than me. Na nikaona at the end of the day ako na temper, ako na temper sana. Siwezi sitakataa ati sikumdate, nilimdate ya there about like a year ago, lakini alikuwa na temper ile ya anakucontrol. Fika hapa mapema, fika hapa nini, fanya hivi, fanya hivyo. Akinipata na mtu kama ni kara, akaenda kushoot na yeye, washapigana. So unaona, so ni vitu zilikuwa zina happen na hazikunibamba.
Alikuwa amekuweka.
So
Alisema
nilikuwa na
mbona mnawekwa vijana wadogo? Mbona mnawekwa?
Unajua kwa nini? Maisha ilikuwa imenifikisha mwisho. Sikuwa na otherwise, sikuwa na somewhere to go. Na God akaniambia this is the only way anaweza tumia na kupitia. So kama niliwekwa,
Sasa hiyo unaweza mwambia nini juu sasa at least umeprosper.
thank you kwa kuniweka for that man. I appreciate that a lot. Na nikwambia maybe Mungu alinisaidia in another way. Nikakuwa a man. So naweza tamani sana tupatane pia tuongee. Nikwambie who I am right now. So thank you for coming out na ukasema ukweli. Maisha ile
We, mimi natafuta kuwekwa, kwani mko wapi nyi watu mnaweka watu? Na sasa anyway,
Yeah, by the way, Nimo ako na miaka 20, I think 20,
uko
23. So tumeachana sana.
hamjaachana bro.
So tumeachana.
Bro, mjaachana bana.
Ukiona mtu anakuweka ako well off.
20s nyi wote unaona mkifika 30s before malize 30 mtakuwa.
Ako well off. Na pia hiyo time alikuwa anacheza na mabig deal, watu wa big, so alikuwa si nilijua anacheza na
Wale wanakucheza pia. Kwa hivyo ukiwekwa unachezwa. Naona mwanamtule pia anachezwa. Mimi sasa siweki kama nachezwa. Kama unapaka kunicheza unataka kuniweka, cheki niko fit.
so it was so funny tulipatana like other girl hapo hivyo nje na the conversation ikakuwa tamu sana, akabambika na flow yangu.
Na kale kadem kalikuwa kanalia kakionyesha eulogy ya madhako. Nikadem kako ukweli.
Yeah, she was
She was. Bro ni juzi.
ni juzi, she was sirukaruki.
Mbona ruka ruka?
Unajua ni kwa nini? I need love.
Sio tena kuonyesha love pale udem alikuja akalia akaonyesha jamani bwana mimi nampenda Moha.
Nataka mtu anakaa vile. Angalia huyu anapita hapo.
Bro
Time nitampata ndaridhika pia.
bravo kabisa. Ama boys wa kuact hawa mwachunge. Atakwambia nakupenda kumbe ni kuact. Utaumia. Hey. Okay, so okay, coming back to serious matters. Please. Mimi nitakuambia hata hiyo ujishikie. Nataka uongee na hawa, kuna ma ladies wako huko ni majuu, si ndio? Wako majuu, wamekuwa wakiwafuatilia, walikuwa wanaamini hizi vitu ni kweli. In one or another imepatikana sio hivyo. So bro, bonga na hawa watu kitu yenye ungejieleza we mwenyewe. Hata usiongee kuhusu mtu mwingine, wewe tu.
Hello people and hello world family. Naitwa Moha Classic TV, nimetoka Kenya. I've been shooting videos here in Moha Classic Family and Moha Classic TV. Zingine zimekuwa kweli, zingine zimekuwa uongo zaidi. But one thing I can tell about that ni shida inaweza fanya ufanye kila kitu, na shida inafanyanga mtu atoke hapo kwa barabara aende apige mtu ngeta, lakini mimi kama binadamu sikupiga mtu ngeta. Maybe Mwenyezi Mungu nionyesha hiyo ndo njia naweza pitia na maybe ni prosper nayo na ilinitoa from one way to another. Hata kama sina, maybe kuna time nishaitengeneza na sikukunywa wala nikajitumia vibaya, nilitumia vilivyofaa kama binadamu, na that's why nimekuja hapa hivi today. I just spit my whole truth about this. Kama niliweza kukukwaza about this one, juu nishaingia live na nikaongea na nyinyi and I've been shooting videos nikiangalia kamera, maybe it's a lie, maybe we never know. I'm sorry. Na kama nimekuja hapa maybe nimeongea ukweli, pitia kwa si maybe nilikuwa nataka kusema kitu kingine hapo nyuma.
Maybe umeongea kweli ama umeongea kweli.
Mwenyezi Mungu akiniangalia hivi, nilikuwa nimekaa hapo hivyo, nimeongea kitu nikaongea the whole truth about this matter. Na niwaambie maybe nikiupload kitu kingine, tafadhali you just follow me because I don't have another thing to do. I'm just watching at you. Wenye watabaki Wabaki na tutafute wengine pia wapya. Na maybe we are going to go far because I don't want to be in Kenya only. I just need to go overseas and do great there. I just want to represent Kenya overseas. I have mine. I'm a full director mwenye amesimama, and we are working on this to do the better. And thank you, Watchdog, for making me open the ways and see future with myself. Juu hii kitu ingenishika miaka na mikaka, maybe singejitoa hapo. Juu nilikuwa nashindwa sasa ile kesi nitaiondokea aje, but Mwenyezi Mungu amecome through na akanisaidia. Maybe kama unaweza nisamehe na uko na roho nyepesi, don't send me to jail. Let me give me a chance.
No, I'm not sending.
I give you the best from me. Thank you for your time and thank you for watching this one. It was your guy Mwa Classic TV. I need your love, care and protection. Thank you.
Okay, kijana amejizungumza, I can assure you I'm not taking you to any jail, na nimekuambia ukitoka hapo unaenda home kwako, hakuna mtu atakufuata, na ukifuatwa piga the same same number.
Yeah.
Hiyo namba tujabadilisha.
Sure.
Wase, mi sijui kama mi ni Mungu nikosa kusamea msee, na kama wewe ni Mungu ama kama una feel umekosewa sana, maybe you take your own steps, but from me, from my side, mi nimekuachilia bro. That is all I need, even from True K.
Yeah.
Come speak the truth, allow it to go. Wenda sahi from now, please, nataka uniassure that sahi ni kazi safi, kazi clean tu,
Bro, ukiuliza kazi safi, nataka uende ingia kwa screens ukirudi.
yani as in
Kitu utaona hapo ni safi na ni movie.
yeah, no shortcuts please.
Si ni sawa? So ukiona kitu hapo, tafadhali usichukulie venye unataka kuichukulia.
20, 20, 22, 22, right?
Yeah.
22 bro, nakwambia unaona before ufike 32 hiyo ni miaka 10, right?
Yeah.
Uko na miaka 10 since umeanza mapema, niko sure by the time unafika 33 utakuwa umeachieve more, kitu yenye maybe probably hata nikifika pale sitakuwa nimeachieve at that age.
Yeah. Yeah. Sure.
So please, we you are a young boy, mimi nitakwambia hivyo, very small.
Yeah. Full full buta.
Wewe ni mtoto mdogo, ndio maana uliwekwa bro.
Full
Tukubaliane hii kitu, unaharibu set.
Long time ago. Not now.
Tukubaliane hii kitu. You're still a young boy anyway. You are a young, inaitwangaje? Young, yes.
Generation. We are Generation Z, generation mbaya.
So wewe tu do kazi clean. Mimi nimekurelease na probably mafans wangu wengine niko sure hata kurelease na blessings. We ishia tu do kitu legit, we jibambe huko kama ni kipindi moja clean. Mambo na michango ondokea. Bro, wase wakikuombea hivi, maactors wengi nakwambia wanalia. Mimi hata Victor aliniambia, bro, hata kutoka hapa hivi ati nitoke na mbao mimi sitoki kwa keja noma. Mimi nikasema, kwani? Yaani mmeamua muue Waiter.
Yeah.
Waiter akufe ku. See, so please wewe enda ufanye kipindi, call these people you are on set.
Yeah. Yeah.
Maybe probably through sema Victor, Mama Gift Kamacha, you will get wako na wasee wengine.
Sure.
So since you can't recycle them, probably hawa wasee wata kuletea wasee wengine wenye wataka kwa set.
Yeah.
Mfanye vitu legit na mgrow.
Sure.
Growth is inevitable as long as una put in energy.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah.
Maybe 2K alikuwa anadharau juu alikuwa anafikiria, oh, Watchdog na 3K unafanya nini?
Huyu ni watch. Sure.
Niko sure he is not speaking the same language anymore. That's why he's in hiding.
Yeah.
Now please, kama una feel kuna negative energy huko nje, mimi nitakuadvise, na unajua umezungumzia vitu ambavyo maybe hawajafurahia.
Yeah. Sure.
So nitakuadvise pia avoid incoming calls za hebu come kuna kitu nataka tubonge pale ulifanya nini nini.
Yeah.
Achana kwanza hii wave ipite.
Like police officers, they are there, wananipeleka.
No, they won't.
Unajua ni kwa nini?
Trust me.
There is this Bruno.
Ni ofisa mgani anakusumbua? Niambie jina yake. Kiprono. I will talk to Kiprono myself.
Yeah.
Okay? Nitamwambia ngojea kwanza victim aende aripoti kesi.
Yeah.
Shika yeye.
Yeah.
Ukipata ndio hii kesi, we mnajua ile method mnafuata kushika mtu.
Yeah.
Hata kupigia as an individual from now.
Sure.
Akikupigia please, yuko na channel.
Yeah.
Enda kwa channel useme Watchdog alidanganya.
Yeah, sure.
Kiprono will not call you, will not reach out to you.
Yeah. Yeah.
Mi naambia maofisa wote wenye tunawork nao, I'm telling them on set, please don't let me down.
Sure. Yeah. Yeah.
Kama kuna victim amekuja akaripoti kesi, fuatilia. Lakini hiyo njia ingine tutatumiaga, allow the boy to rest, aende akafanya vitu zake. Mimi sitaki mtu akufie kwa sela ati oh, sijui alikuwa na ugonjwa gani akashikwa ikakuwa ati see. So bro, you are free and trust me, you will not receive a call from anaitwa nani?
Thank you.
Kiprono.
Bruno, yeah.
Yes, I have his contacts. You will not listen.
I trust
You will not hear from him.
you. Yeah.
That one I can assure you.
Yeah.
Umerekodi wewe mtu wake?
Yes, you will not hear from him.
Yeah.
He will not call you again.
Yeah.
There is only one man I'm hunting.
Yeah.
Either akam kwa set ama tutumie method zetu.
Yeah. Sure. Na there is a lot nitakuambia, na wengine pia hujawataja, nitakuambia ni akina nani, na maybe you are going watakuja pia.
So yes, na wataka wote. Exactly. So thank you so much guys. Manze, this has been a video very long. Hata tujaongelea 2K. Hii ni noma. Hebu watu waende wakasusu mrudi hapa. Part 3 inakam saa hii. Thank you so much.